TAKUKURU Mkoa wa Geita imefuatilia miradi ya maendeleo ipatayo 24 yenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 27.1 au na bilioni 1. Tuanze na utendaji kazi wa dawati la uzuiaji rushwa. Katika kipindi hiki cha Januari hadi Machi 2024, dawati la uzuiaji rushwa limetekeleza kazi zifuatazo. Moja, ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo. Katika kipindi hicho cha Januari hadi Machi 2024, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Mkoa wa Geita iliweza kufanikiwa kutembelea na kukagua miradi ya maendeleo 24 yenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 27 155 milioni 743 elfu 651. Katika miradi 24 iliyofuatiliwa, miradi 13 haikuwa na mapungufu makubwa, lakini miradi 11 ndiyo ilionekana ina mapungufu, ambapo katika mapungufu hayo hayakuhusisha vitendo vya rushwa, lakini ni mapungufu ambayo kama yangeachwa yangepelekea miradi isiwe na ubora unaotakiwa. Kwa hiyo ushauri ulitolewa kwa wahusika ili warekebishe mapungufu hayo ili miradi hiyo ikidhi thamani ya fedha ambayo inahitajika. Katika kipindi hiki cha Januari hadi Machi 2024, kesi 20 ziliendelea katika mahakama mbalimbali za mkoa wetu wa Geita, na katika kesi hizo 20, kesi mpya ni tatu zilizofunguliwa na kesi zilizokuwa zinaendelea mahakamani ni 17, ambapo katika kesi 17 kesi nne pia ziliamuliwa, na katika kesi hizo nne zilizoamuliwa, mbili jamhuri ilishinda, kesi moja iliondolewa kwa kibali cha mashtaka kukosewa, lakini kesi moja jamhuri ilishindwa kuthibitisha pasipo kuacha shaka. Lakini hata hivyo jamhuri imeonyesha nia ya kukata rufaa kwa sababu tunahisi haki haikutendeka. Mkakati wa TAKUKURU Mkoa wa Geita kipindi cha Aprili hadi Juni 2024. Ofisi yetu katika kipindi hiki cha Aprili hadi Juni 24 imejipanga kuwafikia wadau mbalimbali kupitia TAKUKURU Rafiki ili kuibua kero ambazo kama hazitafanyiwa kazi au hazitatatuliwa zinaweza kupelekea vitendo vya rushwa. Katika kipindi hicho pia tunatarajia kuendelea kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo, kutoa elimu kwa umma, kufanya uchambuzi wa mfumo, kutoa huduma za kisheria, kupokea malalamiko ya rushwa na kuyafanyia kazi kwa kuanzisha uchunguzi. Kwa vile mwaka wa 2024 ni mwaka wa uchaguzi wa viongozi serikali za mitaa na mwaka 25 ni mwaka wa uchaguzi wa madiwani, wabunge na rais, naendelea kutoa rai na wito kwa wananchi wa mkoa wa Geita kuwafichua wanasiasa wanaoonyesha nia kwa kujipitisha kwa wananchi na kuwarubuni ili wawaunge mkono kwenye kura za maoni ya vyama vyao vya kisiasa kabla ya muda kutangazwa na Tume ya Uchaguzi. Wananchi tuwakatae na kuwafichua ili wakati ukifika tuwe na uchaguzi bora na wenye kuzingatia misingi ya haki na maadili ya Watanzania. Kupitia vyombo vya habari, nitumie fursa hii kutoa wito kwa wananchi wa Geita kuwa tuunge mkono jitihada hizi za serikali katika kuzuia na kutokomeza tatizo la rushwa kwa kutoa taarifa TAKUKURU kwa simu ya bure 113 au kwa kufika ofisini katika ofisi zetu zilizopo kila wilaya ndani ya mkoa wa Geita.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.